Hapa ni ndani ya jiji la Arusha na nyuma yetu ni mnara wa saa ambao ni moja ya alama za jiji la Arusha. Na hapa tupo na afisa utalii jiji la Arusha. Yeye atatueleza umuhimu na upekee wa eneo hili.
Hapa Clock Tower ndo unagawa bara la Afrika, ni katikati. Kwa maana kutoka hapa ni sawasawa ukienda Cairo, Misri, na kwenda hapa ni sawasawa kutoka kwenda Cape Town, Afrika Kusini. Na hapa hapa ina maana ndi center kabisa ya jiji la Arusha. Kwa maana kutoka hapa mtu anavyosema Moshi ni kilomita 80, na maana unaanzia kukaunti hapa. Kwa hiyo eneo lina historia kubwa sana ndani ya jiji letu la Arusha.
Ndaisaba, hebu tueleze kiutalii hii ina faida gani?
Mwisho wa siku tunapokea wageni wengi sana, wengi wanapenda kujua historia zaidi ya hili eneo. Kwa hiyo tumekuwa tumeweka historia kadha wa kadha.
Kwa mujibu wa wataalamu wa historia na wanajiografia, lakini na wataalamu wa mambo, hapa tulipo ndipo katikati kabisa ya barabara kuu ya kaskazini mwa bara la Afrika.
Ndiyo sehemu ambayo tunasema katika barabara kuu ya kaskazini itokayo Cape Town kwenda Cairo, ndiyo katikati ya barabara hiyo. Eneo kama hili linatakiwa liwe na matukio yasiyokoma kama street dance, wakati mwingine hata matukio yale ya cocktail party. Wewe mwenyewe unavyoangalia mandhari haya na hata hali ya hewa kijibaridi baridi hiki, unajisikia kama uko kweli Geneva of Africa.
Huu mnara una urefu wa futi 9, amini 19.3. Kwa maana kwamba pia tulikuwa na mpango angalau kwamba tuongezee urefu wa mnara ukishakuwa ndani ya jiji la Arusha, kwa maana ukishapanda kwenye huu mnara uweze kuona jiji lote la Arusha. Na pia mwisho wa siku tuna mpango wa kuja kuweka fence.
Kutoka hapa jijini Arusha ambapo ndipo katikati kabisa ya barabara kuu ya kaskazini mwa bara la Afrika ambayo imejijengea umaarufu kwa jina la The North Great Road. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.